A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-akhyari ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa video zetu hapa ABJAD ACADEMY TV, tunaendelea na kipengele chetu kinachozungumzia siri zilizojificha ndani ya Suratu YAASIN. Na hiki ni kipengele cha tano ambacho tutakwenda kuiangalia aya ya pili ya Suratu YAASIN isemayo a'udhu billahi minash shaitani rrajim wal Qur'anil hakim, na hapa kwa Qur'ani yenye hikma. Ndugu yangu mtazamaji, katika aya hii ya pili tutakwenda kujifunza mambo makuu matatu, ambalo jambo la kwanza kabisa ni kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala aitumie Qur'anul Karim katika kuapa, na jambo la pili tutataka kujua ni kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala aisifu Qur'anul Karim kuwa na sifa ya hikma. Ama jambo la tatu tutajifunza kuhusu fadhila za kipekee zinazopatikana ndani ya aya hii ya pili, na hapo ndipo palipo na siri zilizojificha ndani ya aya hii. Ndugu yangu mtazamaji, hiki kipindi sio cha kukosa. Kama hauja subscribe, subscribe sasa na ugusa alama ya kengele, kisha like na comment kwa kuweka maoni yako, kisha share kwa wengine ili kusudi na waweze kupata maalumati haya. Naam. Katika aya hii ya pili Allahu Subhanahu wa Ta'ala amekuja na uslubul qasami, yani ameapa, amekuja na mtindo wa kuapa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'anul Karim kuja na uslubu huu si mara ya kwanza. Katika sura mbalimbali ndani ya Qur'anul Karim Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameutumia uslubu huu, kama katika Suratul Buruj Allahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul was-samai dhatil buruj, na hapa kwa mbingu zenye buruj. Hata katika Suratul Tariq Allah anasema was-samai wat-tariq. Lakini tu si katika sura hizo tu, hata katika Suratul Fajr, katika Suratul Shamsi, katika Suratul Duha, katika Suratul Laili wa Allahu Subhanahu wa Ta'ala amekuja na uslubul qasami. Ndugu yangu mtazamaji, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya aukati akitaka kubainisha baadhi ya mambo anakuja na uslubul qasami, swali lazima tujiulize ni kwa nini baadhi ya mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala hubainisha hivi hivi bila kuweka kiapo, lakini baadhi ya mambo hutubainishia kwa kutuwekea kiapo. Ni kwa nini? Kuna mambo ya msingi ya kujifunza hapo ndani. Hapo wanazuoni rahimahumullahu jamia wa hafidhahumullahu jamia wanasema innal qasama fil Qur'anil Karim laysa limujarradi ta'kid, hakika kiapo chochote kinachotumika ndani ya Qur'anul Karim si kwa ajili ya kuwekea mkazo kile kitakachokuja baada ya kiapo. Kwa lugha ya kisomi tunasema jawabul qasam. Kumbe kinakuja kiapo, mbeleni kuna kitu kinakusudiwa baada ya kiapo, ambacho cho kiapo kinakuja kushinikiza na kusisitiza na kuonyesha umuhimu wa kile kilichopo baada ya kiapo. Lakini wanazuoni wanasema macho yetu tuyasije kutazama zaidi na akili zetu zisiende kwenye vile vitu ambavyo vimekuja baada ya kiapo. La, wa innama yati liibrazi adhamati almuqsami bihi, na hakika kiapo kinakuja kwa ajili ya kuonyesha utukufu wa kile kilichotumika kuapa. Ukienda katika Suratu Shams, Allahu Subhanahu wa Ta'ala amesema washamsi wa duhaha walqamari idha talaha, na hapa kwa jua na mwangaza wake. Tazama, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa kutumia jua, Na hapa sasa si tu kwa ajili ya kuja kutilia mkazo kile kinachokuja baada ya hivi viapo vilioko ndani ya sura hii, Suratu Shams, la bali pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufunza ya kwamba hichi kitu ambacho nakitumia kuapa kwenu nyinyi kina hadhi kubwa na kina siri zilizojificha ndani yake, mjifunze ili mzijue siri hizo. Na ni kweli, kwa sababu jua ndilo ambalo limebeba uhimili, ni limebeba muhimili wa uhai wa binadamu, jua. Lakini pia tunaambiwa watambihi ila makanatihi, pia ni kuweka tanabahisho, ni kuweka mazingatio zaidi kuhusu nafasi ya kile kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekitumia kuapa, nafasi yake kwetu sisi ipoje? Warabtil muqsami bihi bilmuqsami alayhi, lakini pia kufungamanisha hicho kiapo na kile ambacho kimeapiwa. Walqurani lhakim innaka la minal mursalin. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha kiapo chake pamoja na maneno yaliyokuja baada ya kiapo, innaka la minal mursalin. Kuna mafungamano hapo, tutakuja kuyaona huko mbeleni. Kwa hiyo hiyo ndo nukta adhim inayotufunza ni kwa nini viapo vinatumika pindi Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kubainisha baadhi ya mambo katika baadhi ya nyakati. Sasa tubakie na swali la msingi la kujiuliza, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala aqsama bilquran? Kwa nini Allah ameapa kwa kutumia Qur'anul Karim? Kwa nini? Lita'dhimi sha'ni alquran, ni kwa ajili ya kutukuza shani ya Qur'an, ni kwa ajili ya kutukuza nafasi ya Qur'an, ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba Qur'ani ni tukufu mno na ina iza ya hali ya juu na daraja zake ni za juu. Hiyo ni pointi namba 1. Na ndio maana wanazuoni rahimahumullahu jamia wanatuambia kwa kawaida, la yuqsimu Allahu illa bi'adhim, Allah huwa haapi isipokuwa kwa vitu vitukufu mno. Na Allahu Subhanahu wa Ta'ala aqsama bilquran, ameapa kwa Qur'ani. Walqasamu bilquran yadullu ala sharafihi, na kiapo kwa kutumia Qur'anul Karim kinajulisha kuhusu utukufu wa Qur'anul Karim wa uluwi manzilihi, na kuonyesha kwamba nafasi yake ni ya daraja za juu zaidi, lakini ni mu'jizatuhu albaqiyatul khalida ila yaumil qiyama, ni muujiza wake Allah Subhanahu wa Ta'ala utakaoendelea kubakia, utaishi milele mpaka kusimama kwa kiyama. Ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini asiwe matukufu? Kwa nini asiwe na hadhi ya hali ya juu? Kwa nini asiwe na daraja za hali ya juu? Kwa nini usiwe ni muujiza? Kati ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani anakataa kwamba Qur'ani ni muujiza? Aqsama Allahu bilqur'ani, Allah ameapa kwa Qur'ani kwa kutaka kuthibitisha utume wa Bwana Mtume, innaka la minal mursalin. Na hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala yatahadda al-insa wal jinn ayatu bimithlihi. Allah anawa challenge binadamu na majini kama wanaweza walete mfano wa Qur'anul Karim. Sasa hivi ni miaka 1400 na something, hakuna aliyeleta mfano wa Qur'an. Tazama lugha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoitumia, kasema ayatu bimithlihi, walete mfano wake, kwa sababu hawawezi kuileta Qur'ani halisi, basi hata mfano wake walete. Challenge katika Qur'an.
Aya ya 4 sura ya 4 Suratu Nisa aya ya 82, Allah anasema qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Sema e Muhammad, lau kama atakusanyika binadamu wote na majini wote ili walete mfano wa hii Qur'ani, mfano walete, la yatuna bimithlihi, hawawezi kuleta kamwe mfano wake. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, japokuwa watasaidiana wao kwa wao, yani japokuwa watakusanya wajuzi wao waliobobea katika fani, ili kusudi waandike mfano wa Qur'anul Karim ufanane katika fasaha zake na muujiza wake na siri zake. La yatuna bimithlihi, hawawezi kuleta mfano wake. Kadiri watakavyoandika, watakuja watu wengine watasema neno hili lilitakiwa likae hapa, hapa sio pahala pake. Qur'anul Karim. Kwa hiyo nukta namba 1, limadha aqsama Allahu bilqur'ani lkarim? Jawabu ni kwamba litadhimi sha'ni lquran, ni Allah subhanahu wa ta'ala atuonyesha utukufu na hadhi na daraja na cheo na nafasi ya Qur'ani kwetu sisi, na kuwa ni muujiza mkubwa, watutosha kuwa ni muujiza. Nukta namba 2, liiqamati lhujjati ala almukadhibin, ni kwa ajili ya kusimamisha hoja juu ya wale waliokuwa wakikadhibisha utume wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ni nukta namba 2. Kana mushriku Makkata yunkiruna nubuwata nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, washirikina wa Maka walikuwa wakikanusha na walikuwa hawakubali kabisa utume wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fajaa alqasamu bilqurani alladhi ajazu an muaradatihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja na kauli ndani ya Qur'anul Karim, tena kwa kiapo kuthibitisha utume wa Bwana Mtume, Qur'ani ambayo wao wameshindwa kuichallenge. Huyo ni Allah. Kwa nini Allah anawabainishia lau kama hii Qur'ani ingelikuwa ni maneno ya watu, basi watu wangeweza kuleta mfano wake, lakini madamu Qur'ani si maneno ya watu, kwa hiyo hawawezi kuleta mfano wake. Kwa kama mumeshindwa kuleta mfano wake, basi thabata annahu wahyun min indillah, yathibitika sasa kwamba hii Qur'ani ni wahyi, ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa thabatat risalatu man jaa bihi, na hapo vile vile ukathibitika utume wa aliyekuja nayo Qur'anul Karim, ambaye ndio kapewa Qur'ani aifikishe. Mmeshindwa kuleta mfano wake, mujue kwamba hii Qur'ani inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na kutumia hiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huyu ni mtume wake. Ili muukanushe utume wa Bwana Mtume, mnatakiwa mulete mfano wa Qur'ani, muichallenge Qur'ani. Mkiweza kuichallenge Qur'ani, basi mtaweza kubatilisha utume wake. Hawawezi abadan. Kwa hiyo ni nukta ya pili, limadha aqsama Allahu bilquran liiqamati alhujjati ala almukadhibin. Nukta namba 2. Ama nukta namba 3, liidhahar anna alhidayata la takunu illa bilqurani alkarim. Allahu subhanahu wa ta'ala anatubainishia ya kwamba hii Qur'ani hii mnayoiona hii Qur'ani mnayoiona hii hakupatikani uongofu isipokuwa kwayo. Alhidayatu La takunu illa bilquran, hakuna uongofu bila Quranul Karim, hakuna mafanikio bila Quranul Karim, hakuna kutengenekewa na mambo bila Quranul Karim, hakuna nusra ya duniani na akhera bila Quranul Karim. Alquran ni masdaru lhidayati lhaqiqi, ndiyo chanzo halisi cha uongofu wa kihakika, na yeyote anayepinga Quranul Karim huyo ameangamia. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Taha, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, yeyote atakayepinga dhikri yangu, walquranu huwa dhikr, yeyote atakayepinga Qurani atakuwa na maisha ya dhiki, na siku ya Kiyama tutamfufua hali ya kuwa ni kipofu. Huwezi kuipinga Qur'anul Karim alafu ukatengenekewa, huwezi abadan. Mkitaka kuhukumu mhukumu kwa Qur'an, mkitaka kusuluhisha msuluhishe kwa Qur'an. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an amesema, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, na ambao watatoleana hukumu kwa yale ambayo hakuteremsha Mwenyezi Mungu, basi watu hao watakuwa ni makafiri. Kama hukumu zetu zitatokana na maandishi tuliyoyaandika sisi wenyewe, tukaacha hukumu za Mwenyezi Mungu, basi sisi ni makafiri, hata kama tutakuwa tunajiita Waislamu. Na katika aya nyingine pia Mwenyezi Mungu akasema faulaika humu dhalimun, watakuwa ni madhalimu. Hata kama tutakuwa tunajiona ni wacha Mungu, twaingia msikitini, twafunga, twatoa sadaka, wenye hela wanatoa zaka, ambao wana mali, wenye nafasi ya kwenda hija wameenda hija, bado sisi ni madhalim. Kama tutakuwa tumeridhika Qur'anul Karim isituhukumu sisi, sisi ni madhalim. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hizo ni nukta tatu za msingi ambazo zinaonyesha ni kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala aqsama bilQur'anil Karim, ameapa kwa kutumia Qur'anul Karim. Hilo ni funzo namba moja ambalo tumesema tutajifunza. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.